أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي افتتح بالحمد كتابه فقال الحمد لله رب العالمين، وجعله آخر دعاء أهل الجنة، فقال جل ثناؤه وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa namna ya umma ulivyokuwa mkubwa yaonyesha wazi viwango tunavyosogea ni vile alivyovitaja al-Imamu al-Busiri rahimahullah, al-hawa al-udhri. Na al-hawa al-udhri ni hubbun yuaddi bi sahibihi ila al-ghuzali wal-isfirari wan-nuhul thumma al-maut. Mapenzi yanayoitwa hawa al-udhri ni mapenzi yanayosababisha kwa mpendaji kukonda, kubadilika rangi, kupauka. Msipomchunga vizuri huyu anakufa. Ndio tukasema thumma al-maut. Ndio maneno yake yakaja, ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilaika, ewe unayenilaumu katika haya mapenzi yanayoitwa udhri, tuachane kiroho safi. Ile ma'dhiratan minni ilaika, tuachane kiroho safi. Kwa lugha nyingine, shika 50 zako. Walau ansafta lam talumi, ungekuwa una insaf, una nia njema, huwezi kumnyoshea mtu kidole kwenye mapenzi haya. Mmoja katika mashuara wa miaka ya 90 anaitwa Muhammad Ibn al-Mahdi al-Jawahiri. Yeye alizaliwa Iraqi, lakini kikazi alikwenda Lebanoni. Wakati akiendelea na kazi pale Lebanon, taarifa zikaja mke wake amefariki dunia na watu washazika. Anarudi Iraq, kutokana na mapenzi aliyokuwa nayo kwa mkewe, alisema hivi kwa mapenzi makubwa, fi dhimmati llahi ma alqa wa ma ajidu ahadhihi sakharatun am hadhihi kabidu. Ametanguliza uslubu alqasri bitaqdimi aljarri walmajrur liifadati takhsis wa tawkid. Anasema namwachia Mungu tu, nyie hamjui. Ma alqa wa ma ajidu, kwa haya ninayokutana nayo na haya ninayoyapata. Ahadhihi sakharatun am hadhihi kabidu, nashindwa kuelewa hili ni jiwe au tumbo. Alhawa al-uthri kad yaktulu alhuznu man ahbabuhu ba'du anhu. Huzni inaweza ikamuua yule ambaye vipenzi wako mbali na yeye. Fakaifa biman ahbabuhu fukidu, itakuwaje kwa wale ambaye yule ambaye kawakosa vipenzi vyake? Ndio ukimsoma mtu mmoja katika wanawachuoni anaitwa Ahmad ibn Abdul Aziz Abu Tayyib Al-Maqdisi, Yeye alipofika katika kaburi la Mtume Muhammad alisema maneno haya: aqulu wadamu min aynaya munsajimu lamma raaitu jidara alqabri yustalamu wannasu yaghshawnahu bakin wa munqati'u min almahabati au da'in wa multazimu fama tamalaktu an nadaitu min haraqin fi sadri kadat laha alahsha'u tahtariq ya khayra man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi aljud wal karamu wa fihi shamsu tuqa wa fihi shamsu tuqa wad-din qad gharubat min ba'di ma ashraqat min nuriha dhulam. Dakika zangu 5 zimekwisha. Kwa hizi sifa za Mtume kwa mukhtasari tutosheke nazo na tuishie hapa kwa kuitambua itifaki nzima ya wazee wangu. Sisi tunajikongoja, tunapata uzoefu kutoka kwenu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.